Na karibu katika channel yangu Rukia Tsuma. Leo nataka kukupa mambo ama nataka kukueleza mambo ambayo unatakiwa kuachana nayo, kama si sasa basi ni sasa hivi. Kwanza kabisa, kufikiria sana ama kufikiria kupitiliza. Tunajua kwamba maisha yana changamoto, na changamoto zile kuna wale hukabiliana nazo bila stress ama bila msongo wa mawazo na wakamalizana nazo, lakini kuna wale ambao yani wanapitia changamoto hizi, wanakaa wakifikiria sana watatatua vipi hizi shida, na mwisho wa kwisha kufikiria kule kunawafanya wafanye maamuzi ambayo si sahihi. Wakati mwingine inatakikana ukiona umefikiria na unaona hupati jawabu, basi afadhali jambo lile usilifanye kuliko ufikirie sana mpaka uchukue maamuzi ambayo yatapelekea wewe labda kupata hasara, yatapelekea wewe labda kujidhuru afya yako. Kuna wengine hata hufikiria sana, mwisho wa kwisha akaamua heri nijitoe uhai. Hilo ni jambo ambalo halifai. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuachana nalo sasa hivi ni hili swala la kuogopa mabadiliko. Watu wengi sana tunaogopa mabadiliko. Nikupe tu mfano wa maisha yalivyo hivi sasa. Sababu ya korona, maisha yamebadilika. Kuna wale mwanzo mwanzo waliona ugumu wa maisha kubadilika, lakini hivi sasa pia tushazoea, tumekubali mabadiliko na tunaishi kwa mabadiliko hayo, na inakuwa sasa ni kawaida. Kwa hivyo tusiwe waoga wa mabadiliko. Maisha yanaenda yakibadilika. Hivyo basi lazima na sisi tuende vile maisha yanavyotupeleka, tuende na mabadiliko hayo. Bila hivyo mambo yatakuwa mabaya. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuachana nalo ni hili swala la kuishi maisha yaliyopita. Yaani unafikiria maisha yako vile yalivyokuwa nyuma, na kufikiria kule kuna kufanya wewe usisonge mbele kimaisha. Kufikiria kule kuna kufanya wewe ujihisi basi sasa mimi itakuwaje? Na ndio maana kuna hii methali inasema, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yaani yaliyopita yashapita, sahau, songa mbele. Manake kufikiria yaliyopita itakufunga kufikiria, je, nitaishi vipi haya maisha ya sasa na hayo maisha yanayokuja. Eti mimi sijui zamani nilikuwa na kazi, sasa sina, sasa sijui itakuwaje. Kazi hauna kweli ndiyo, lakini maisha lazima yaendelee, maisha lazima yasonge. Kwa hivyo sahau, ganga yajayo. Jambo la nne ambalo unafaa kuachana nalo ni hili swala la kujiona dhaifu ama kujishusha hadhi. Na hii yote inaletwa na wewe kuweza kujilinganisha na watu wengine. Watu tuko tofauti katika ulimwengu huu. Kwa hivyo usiishi kwa kusema mbona mwenzangu yuko hivi mimi siko hivi. Tuko tofauti na kila mtu ana kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia ambacho mtu mwingine hana. Kwa hivyo usikae ukijilinganisha na watu wengine, hautaishi maisha yako, utakuwa unaishi maisha ya wenzio. Swala la tano na mwisho ambalo unatakiwa kuachana nalo sasa hivi ni hili swala la kutaka kuridhisha kila mtu katika ulimwengu huu. Amini usiamini, hata uwe mzuri vipi, hauwezi kuridhisha kila mtu. Kuna wale watakusifu kwa uzuri, kuna wale ambao hata wanapojua kwamba wewe ni mzuri, wewe ni mtu mwema, wewe ni mtu unapenda watu na kadhalika, lakini bado watakukashifu, bado watakusema, bado watakudharau, bado watakufanyia ubaya wowote ule. Kwa hivyo usijaribu, na haiwezekani eti uridhishe kila mtu katika ulimwengu. Fata maisha yako. Fata vile moyo wako unakwambia, fata vile nafsi yako inakwambia fanya. Ili mradi unafanya jambo zuri, unafanya jambo kwa usahihi na ni jambo zuri, basi wewe usijali kwamba watu watasema nini, kwamba watu watakuona vipi. Ridhisha nafsi yako na wala si uridhishe watu. Haiwezekani.